Zikiwa ni siku chache tu tangu kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, kuondoka nchini kuelekea nchini Uganda kwa ajili ya kushiriki michuano ya CECAFA Challenge Cup, Wazanzibari wanaoishi nchini Omani wamejitokeza kuilaki na kuitakia timu yao ya taifa mafanikio mema katika michuano hiyo. Kupitia video fupi waliotutumia Wazanzibari hao, tumeona ni vyema kuchangia nawe alau kwa kiasi upate taswira ya nini ambacho wenzetu hawa kimewapa mshawasha kama sio munkari.
Oh!
Listen smart music.
Hii hapo tena tamu kuliko haya. Wale wala urojo, tayarisheni vibakuli, Shefu Chabi nishawaandalia. Hata unichinje unikate, mimi naipenda Heroes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nipo hapa kusema kwa ajili ya timu yetu pia ya Zanzibar Heroes ambayo itakayokwenda kushiriki katika michuano ya CECAFA mwaka 2019. Nipo na hapa makampuni yamejitokeza pamoja na watu binafsi pamoja na washabiki wa Omani pamoja na kwa niaba ya wananchi labda wa Oman kuitakia kila la kheri Zanzibar Heroes katika timu yetu ya taifa pamoja na Kilimanjaro Stars ambao watakwenda kushiriki katika michuano ya CECAFA.
I'm Saleh from Jebel Sifa. As a family of Jebel Sifa, we wish all the best for Zanzibar Heroes for the tournament. All the best.
نحن ندعم أبطال زنجبار كرة قدم هذا الشهر. نتمنى لكم كل التوفيق من عائلة جبل سيفا عمان. كل التوفيق لكم يا أبطال زنجبار. Good luck.
Kama mlivyowasikia wenyewe baadhi ya makampuni, baadhi ya wananchi ambao waliojitokeza katika kuisapoti timu yetu ya taifa ya Zanzibar Heroes na kuitakia mema katika michuano ya CECAFA. Tunao baadhi ya watu waliojitokeza na pia wengine watajitambulisha katika jambo hili. Karibu.
Asante sana, nashukuru kupewa fursa hii ya kuzungumza kidogo. Mimi ni katika wanunuaji wa nyumba za Jabal Sifa, na kusema kweli nimesikia ile swala na nimefurahi sana kusikia kama Zanzibar Heroes wanaingia tena katika mapambano kama waliopambana mwaka uliopita wakachukua namba 2, na tulifurahi sana. Kwa hiyo mara hii tumejitokeza kuwapa full support for our team Zanzibar Heroes. Tunaombeni kila la kheri, asanteni sana.
Asante. Zanzibar Heroes.
Baadhi ya Wazanzibari wanaopenda soka nao hawakuwa nyuma, wakiwa kiwanjani baada ya mazoezi ya kusakata kabumbu. Ni mithili ya kupasiana gahwa mtendeni ama mchamba wima kwa bashasha na furaha, wakiwatakia heri ndugu zao katika michuano hiyo.
Hata popote nendapo nakilisha Heroes.
Naam, kama mlivyoona mazoezi ya Zanzibar Heroes ya Oman ambao vijana pia wa Kioman hapa wa Zanzibar wanaoishi Oman wanaojumuika katika kuipresenti Zanzibar Heroes ya Oman. Kwa maana hiyo mimi nitakuwa na mazungumzo na kocha wetu wa hapa Zanzibar Heroes kwa upande wa Oman. Kocha, kama unavyojua timu yetu ya taifa kule ya Zanzibar ambayo ni Zanzibar Heroes inakwenda kushiriki katika michuano ya CECAFA Senior Challenge. Una lipi la kuzungumza na kuipa moyo au una kipi cha kuchangia katika swala hili? Karibu sana kocha.
Kwanza hatuna budi ile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuwashukuru nyie pia kwa kutupa nafasi ya kuizungumzia Zanzibar Heroes kwa hapo Omani na kuizungumzia Zanzibar Heroes kwa Zanzibar ambao timu wenyewe ndio original. Sisi kwa upande wetu hapa, ndugu zetu wote tupo hapa, si Maskati, Wazanzibari tupo hapa, tunafanya mazoezi kwa pamoja, tunacheza na tuna jina la Zanzibar Heroes ni fahari kubwa sana kwetu sisi, na vijana wako hapa wamefurahi sana kwa wao wana represent Zanzibar Heroes kwa hapa Omani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya mashindano ambayo wanakwenda kucheza huko Zanzibar Heroes ambayo ya Zanzibar, sisi tuko na wao, tunawatakia kila la kheri, tunamtakia kocha wetu pia kule kila la kheri, mafanikio, na hapo Zanzibari wote pia wapo na nyinyi wanawasupport.
Ndio. Ndio.
Na
Asante sana, nadhani kocha amemaliza kama kipande cha mwisho alipozungumzia kwamba kwa niaba ya nchi ya Omani au kwa niaba ya michezo huku, mimi nitasema kwamba Wazanzibari pamoja na watu wa Omani wako pamoja na nyinyi katika michuano haya ambayo mnaenda kushiriki ya CECAFA. Tunakuamini sana nyinyi na tunakuaminini majeshi yetu wa Zanzibar Heroes. Asanteni sana. Naam, nipo na kocha msaidizi wa timu ya taifa ambayo ya Zanzibar Heroes ya Oman. Atajitambulisha yeye na naamini atakuwa na chochote cha kuzungumza. Karibu.
Kwa jina naitwa Salum Muhammad, kwa kimichezo napenda kuniita Bob. Ni kocha msaidizi wa timu ya Zanzibar Hero kwa upande wa Omani, yani vijana tuliokuwepo Omani. Na pia nashukuru sana kwa kupata fursa hii adhimu ambayo ni fursa ambayo si wenyewe tumeifurahia, na inshallah kwa ndugu zetu wale waliochaguliwa kule Zanzibar kuiwakilisha nchi katika mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup, tunawapa kila la kheri na inshallah Mungu atawajalia kila la kheri.
Amin, amin, amin.
Walopokwenda mwaka jana, walopoacha pale, mara hii tunaenda tunamalizia, hakuna jengine.
Malizia, asante sana. Asante sana.
Na tumejiandaa kama sisi kuisapoti timu yetu ya taifa ya Zanzibar kwa kila kitu na kwa kila game tutakuwa nao bega kwa bega. Na tumeandaa kidogo dua fupi ya kuwaombea ndugu zetu wa Zanzibar Hero pamoja na wananchi wote yani. Tunaitakia kila la kheri timu yetu, Mungu atujalie tulipomalizia, tulipobakisha tunamalizia.
Tukapamalizia. Kama mlivyowasikia baadhi ya wachezaji na viongozi, kwa kweli wamezungumza maneno ya umuhimu sana. Mimi kwa kumalizia, kwa niaba ya wananchi wa Omani na kwa niaba ya timu yangu ya Zanzibar Heroes kwa Oman, mimi nasema kwamba tunakutakieni kila la kheri Zanzibar Heroes ambao waliokuwepo Zanzibar wanaokwenda kushiriki katika michuano ya CECAFA. Tunakuaminini majeshi yetu na tunaamini kama maneno ya kocha alivyosema, tulipobakisha tukapamalize. Na pia kwa wenzetu waliokuwepo upande wa bara ambao nazungumzia Kilimanjaro Stars, wao pia tunawatakia kila la kheri katika michuano hiyo ambayo itakayofanyika nchini Uganda, CECAFA. Kwa maana hiyo tunazungumza kwa pamoja sisi Zanzibar Heroes, sisi pamoja na pia Kilimanjaro Stars, na zini zaidi pia tunawatakia kila la kheri Zanzibar Heroes, na pia kwa pamoja tunasema kwamba
Kila la heri